TUNAPENDA KUVUTIA WAWEKEZAJI WA NJE, LAKINI NGUVU ZAIDI NI KUENDELEA KUWAVUTIA WAWEKEZAJI WA NDANI. Kauli hii ya Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa inajidhihirisha baada ya Shirika la Viwango Tanzania TBS kuendelea kutoa leseni kwa wafanyabiashara pamoja na wazalishaji wazawa nchini ambao wamekidhi viwango vya ubora katika bidhaa zao. TBS ilianzishwa kwa Sheria ya Viwango NA. 3 ya Mwaka 1975 iliyofanyiwa marekebisho na sheria NA. 1 ya Mwaka 1977. Alama ya ubora ya TBS ikiwa kwenye bidhaa yako huonyesha kuwa bidhaa husika imepimwa na kuthibitishwa ubora kwa kuzingatia matakwa ya kiwango cha bidhaa husika. Alama hiyo ni uthibitisho kwa mzalishaji na mlaji kuwa bidhaa husika ni bora na salama kwa matumizi na kwa mazingira. Ili ubora wa bidhaa yako uweze kuthibitika, ni utaratibu gani hutumika? Huyu hapa Nickonia Mwabuka, Meneja wa Shirika la Viwango Tanzania Kanda ya Kati.
Ni utaratibu wa kawaida ambao tunafanya kila wakati baada ya kuwatembelea wafanyabiashara, kuchukua sampuli zao kwenye uzalishaji na kupeleka maabara. Baada ya hapo tunawapa cheti cha ubora kwamba sasa wanaweza kufanya biashara na bidhaa zao zinakidhi ubora na usalama wa bidhaa. Na sasa hivi tulikuwa wafanyabiashara wengi sana zaidi ya 50 ambao walikuwa hapa kwa ajili, kama mlivyoona, walikuwa wengi, wameitikia sana toka Singida, toka Tabora, toka wengine toka Iringa na wengine Dodoma kwa ajili ya kupata ile alama ya ubora. Na mmesikia kwamba faida kubwa ya hii alama ya ubora ni kwamba sasa wanaweza kashindana kwenye soko, lakini pia kumwachia mlaji kwamba bidhaa hii ni salama na inafaa kwa kuitumia.
Swadakta. Meneja wa Viwango na Udhibiti Bora Bi Amina naye anafafanua juu ya kauli mbiu isemayo dhamira bora, fanya vitu kwa usahihi.
Kabla bidhaa haijaenda sokoni, lazima tujiulize maswali: hii bidhaa yangu inaenda sokoni, je, ni bidhaa sahihi kufika sokoni? Kila kitu kiko sawa? Kwa hiyo ili tuweze kuwa na hizi dhamira bora, lazima tutumie pia viungo vyetu vya ufahamu vizuri. Tujiulize, tusikurupuke kupeleka bidhaa zetu sokoni wakati hazijakidhi matakwa ya viwango. Tunajua sasa hivi kuna mitandao ya kijamii. Utakaposhusha bidhaa yako sokoni, mtu wa kwanza atakayepokea akaona ni maji machafu, lazima atapiga picha. Hilo si tunalifahamu jamani? Hivyo ile picha ndani ya dakika 5 itazunguruka karibia nusu wa Tanzania, wataanza kufahamu bidhaa ya Mama Esther mfano haina ubora ya maji. Jamani, hii bidhaa tutakufa, TBS mpo wapi? Sijui nini. Tunaanza inazunguka kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo tunataka wazalishaji wote muwe na dhamira bora. Dhamira yenu ni kuhakikisha mnazalisha bidhaa bora ambayo itaenda sokoni, itafanya vizuri sokoni, itajenga uaminifu kwa walaji, watumiaji wote, ambako ukizalisha bidhaa inayokidhi matakwa ya kiwango, unakuwa unalinda afya ya walaji, unalinda mazingira, pia hiyo bidhaa yako itakidhi ile thamani ya pesa ambayo mlaji anakuwa ameitoa.
Takriban vyeti 29 vimetolewa kwa wafanyabiashara wazalishaji waliokidhi matakwa ya viwango vya ubora. Lakini dhamira hii bora ya kufanya vitu kwa usahihi inatimizwa vyema na kampuni ya Shafa Mills. Fahad Abdalla Abri ni meneja mkuu wa mauzo wa kampuni hii ya Shafa Mills.
Kampuni ya Shafa Mills imetokana na kampuni ya Shafa Agro. Shafa Agro ni shamba la ng'ombe ambalo tumeanza kuzalisha maziwa. So baada ya kupata changamoto kwenye upatikanaji wa chakula bora cha ng'ombe, tukaja na kiwanda kipya ambao kimezalisha chakula ya ng'ombe, tukaamua kuzalisha na chakula ya kuku. So after that tukaamua kuingia kwenye market ya kuku na tunazalisha bidhaa bora na tuna aina ya varieties ya bidhaa. Kuna chakula ya kuku wa mayai na tuna chakula wa kuku wa nyama, na vyakula vyetu vina ubora wa hali ya juu. Sasa hivi tuko mikoa tofauti, tuko Morogoro, tuko Iringa, tuko Njombe, tuko Makambako, tuko Arusha, tuko Dar es Salaam, na future yetu ni kuexpand Tanzania nzima, kufika mkoa baada ya mkoa, wilaya baada ya wilaya.
Na tunao baadhi ya wateja ambao tumeshaanza kufanya nao kazi na tumepata good response, na sasa hivi tunachohakikishia ndugu wafugaji kwamba chakula chetu tumepata certificate ya TBS. Kwa hiyo hii nadhani ni dalili tosha kuonyesha kwamba chakula chetu kina ubora wa aina gani. Na kama kampuni ya Shafa Mills tunawaahidi wafugaji wetu, sio kwa kujitetea tu uzuri wa ubora wa chakula yetu, kwamba tutakuwa tunawa attend na kuwasimamia popote wanapopata matatizo, ila kwenye ubora wa chakula tunawahakikishia hawatapata tabu kabisa kwenye kulisha chakula, na kuku wanakuwa wana kilo nzuri, wanaotaga mayai wanakuwa wanatutoa mayai zaidi. Maziwa tumeshaanza, tupo Dar es Salaam na sasa hivi tunaenda up countries, tuna target mikoa kwanza yote. Of course tumeanza na Iringa, tuko Dar es Salaam na ni shamba ambalo linamiliki ng'ombe 1400 wanaitwa Holstein Friesian. So tuko vizuri naye kwenye maziwa na tuna expect anytime tupate certificate yetu ya TBS toka ya TBS upande wa maziwa. Lakini tuko Dar es Salaam na plan yetu ni kwenda up countries mikoa yote kama tunavyofanya hii ya kuku. No, shamba letu yes, Dar es Salaam kuna storage warehouse. Ninachoiambia jamii kwamba wasisite wala wasiogope, kwa sababu biashara ya kuku ina changamoto na watu wengi wanapata hasara kutokana na chakula ya kuku, kwamba anavyonunua chakula, mtaji mkubwa kwenye biashara ya kuku ni chakula kuliko kifaranga chenyewe. Kwa hiyo anavyonunua chakula kibaya, wengi mitaji yao inapotea, kuku hazikui. Ila ninachotaka kuhakikishia na kampuni ya Shafa Mills kwamba hautajutia na utapata kuku wazuri na utakuwa una fursa ya kuuza kuku wako sokoni, kwani watakuwa na kilo nyingi zaidi na tofauti na kampuni zingine. Sasa hivi upande wa Iringa Kidamali, upande wa shamba kama kijiji tuseme upande wa Kidamali yote tumetoa ajira full kutoka upande wetu wa shamba, na tuko tayari kufanya ajira kwa sababu tunaweka magodowns na sales point mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania wategemea ajira kubwa toka kampuni ya Shafa.
Changamoto ya upatikanaji wa vyakula bora vya mifugo hususan chakula cha kuku inamgusa Ali Gugu ambaye ni katibu tawala mkoa wa Dodoma.
Hili ni jambo jema kwa sababu wao wanawekeza katika kuongeza lishe kupitia mifugo, kwa maana tunaweza kupata nyama, tunapata maziwa bora ambayo yatatufaa sisi, mayai kwa ajili ya watoto kupata nutrition. Na ndio maana sisi kama Dodoma ambao nao tunapigia upatu swala zima la kukuza lishe kwa vijana na watoto wetu, tunaona huu ni mradi na uwekezaji ambao pia unatufaa na sisi. Uzuri wako karibu hapa Iringa, tunaamini Watanzania wengine, lakini tunaona ni busara kwao pia kuona ni namna gani huduma hizi zinatufikia hapa, si ndivyo eh? Changamoto kubwa imekuwa kwenye sekta hii ya ufugaji hususan wa kuku. Chakula kimekuwa adimu sana. Kwa hiyo kama wameweza kuja na teknolojia rahisi ya kuweza kuzalisha chakula cha kuku kuwafaa wazalishaji wetu, ni jambo jema tunalowapongeza sana. Lakini la msingi nililolisikia, wanasema wanakuja na modo yao, mkakati wao wa kuwa na bei nafuu zaidi ili Watanzania wengi waweze kufaidi bidhaa zao. Hilo ni jambo la kupongezwa sana, na sisi kwa niaba ya serikali hususan ya mkoa tunawaambia tutawashika mkono pale ambapo mtakuwa na changamoto yoyote, msisite kutufikia ili kuweza kuwasaidia sana.
Hakika Shafa Mills ni mkombozi wa wafugaji Tanzania. Ikumbukwe kuwa alama ya ubora ya TBS huwafanya wanunuzi kununua bidhaa bila wasiwasi, huku ikimlinda mzalishaji katika ushindani dhidi ya bidhaa hafifu na kumwezesha kulihakikishia soko lake kuwa bidhaa yake inakidhi matakwa yaliyobainishwa kwa matumizi yaliyokusudiwa. Hakika dhamira bora, fanya vitu kwa usahihi na Rafiki Channels.